Ya siku hii ya leo rafiki yangu, karibu sana. Leo twende kushirikishana mambo machache tu yanayohusiana na swala zima la mafanikio. Kiukweli mafanikio yanajengwa na tabia. Kuna tabia fulani ambazo ukiwa nazo mafanikio tu lazima yatakufuata, na kuna tabia fulani ambazo wewe ukiwa nazo mafanikio yatakukimbia. Watu waliofanikiwa na watu waliofikia mafanikio makubwa sana katika maisha ni watu ambao wamekuwa na tabia fulani ambazo hizo tabia wamezijenga na kuzijenga na kuzirudia mara kwa mara, hatimaye zile tabia zimewajenga na tunasema kwamba hatimaye mafanikio yamewafuata. Lakini kuna tabia nyingine ukiwa nazo mafanikio yatakukimbia. Yaani hamna utani hapo. Yaani ndio iko hivyo tu. Sasa tabia hizi ambazo unapaswa kuwa nazo ili mafanikio yakufuate ni zipi? Leo hii nina tabia tatu kuu ambazo napaswa au unahitaji wewe uwe nazo ili mafanikio yaweze kufuata. Tabia ya kwanza ni tabia ya kujiongoza mwenyewe. Kwamba ukisema mimi ninafanya kitu fulani, unahakikisha kwamba umekifanya bila kusimamiwa na mtu mwingine yeyote yule. Maana siku nyingi sana watu wanapenda sana kusimamiwa. Yaani asiposimamiwa na mtu mwingine, yani ile kazi hawezi akaifanya kwa ubora zaidi. Hii inakuwa sio tabia njema sana. Lakini kwa mtu kama wewe hapo unahitaji uwe na uwezo wa kujisimamia. Ukiamua kwamba mimi nafanya 1 2 3, unakifanya kile kitu na kisha umefanya kwa ubora zaidi. Hiyo ni tabia muhimu sana ambayo unapaswa kuwa nayo. Tabia ya pili ambayo unapaswa kuwa nayo ni tabia ya kumaliza kile ambacho umekianza. Watu wengi sana huwa wanaanzisha vitu lakini wanaishia tu katikati. Nitaanzisha biashara fulani, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku yani unakuta anafanya vitu vingi lakini vitu vile havikamiliki. Hasa mtu kama wewe hapo unahitaji kuwa unaanzisha kitu na kisha kile kitu unachokianzisha unakikamilisha. Haitoshi tu kuanzisha kitu na ukaishia katikati. Sasa yani umeanzisha kitu umeishia katikati, sasa nini? Haina maana yoyote. Kwa hiyo anzisha kitu na kisha kwamba unakifikisha mwisho. Na tabia ya tatu na ya mwisho ambayo nataka uwe nayo kwa siku ya leo ni tabia ya kutembea na pesa bila kuitumia. Watu wengi sana wanakuta kwamba akiwa na pesa mfukoni ndo anakiona kitu fulani anataka kinunue. Ameona sahani, alikuwa katika akili yake alikuwa hajapanga kwamba anunue sahani, lakini kwa sababu ameona sahani mbele yake anataka anunue. Alikuwa hajapanga kwamba anataka anunue chakula, lakini kwa sababu ameona chakula na ana pesa mfukoni anataka anunue. Na jambo hili sio jambo jema sana. Kwa hiyo unapaswa kuwa na tabia ya kwamba ukiwa na pesa mfukoni unaweza ukatembea nayo na unafanya yale matumizi tu ambayo umeamua kufanya. Tumizi ambalo halipo kwenye ratiba yako kwa siku hiyo unaachana nalo. Tabia hizi tatu ambazo nimekuambia kwa siku hii ya leo ni muhimu sana. Tabia ya kujiongoza, tabia ya kumaliza kile ambacho umekianzisha, na tabia ya kutembea na pesa mfukoni bila kuitumia. Ni tabia tatu muhimu sana ambazo unapaswa kuwa nazo rafiki yangu. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapo, tuendelee kuwa pamoja katika siku zinazofuata. Ndimi Godius Rweyongeza. Unaweza kunitembelea blog yangu ya Songa Mbele ili uendelee kujifunza zaidi. Asante sana.